Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu, usiulize nini unakwenda kukipata wakati huu, unakwenda kupata taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani. Nahodha naitwa Nicholas John, ukiniita Sisco wala hujakosea, lakini wacha nikwambie tu ya kwamba tunakwenda kuitazama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mwendelezo wake katika mashindano Mapinduzi, lakini pia tutakompea kidogo na ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Mwalimu Benchikha ameonekana kuwa na moto kweli kweli kwenye kila mashindano ambayo anayoshiriki. Wengi wanazungumza maneno yao ya kizushizushi, tunakwenda pia kuwazungumza. Pana Margis Nyamaka atatuambia na yeye, je, anahusudu hayo maneno ama ni maneno tu ya watu ambao wamekula wameshiba, wana haki ya kuzungumza. Margis Nyamaka, habari za wakati huu?
Nzuri.
Uko vizuri bwana?
Kweli kweli.
Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanawasha moto kweli kweli kwenye Mapinduzi Cup.
Wamedhamiria. Ile fighting spirit ya wachezaji ni kama wanacheza CAF Champions League, ni kama wanacheza ligi kuu, yaani kama wanacheza wameiona ndoo uwanjani hapo siku hiyo ya fainali.
Tanzania Bara.
Kwenye timu ambazo unaona hao watu hao vipi hawa, hii ni mapinduzi kweli au yaani kuna tofauti mkubwa wa mapinduzi yaliyopita kwa Simba na hivi sasa. Huenda kitu kikubwa kinachagiza ni milioni 100 ambayo zimewekwa hivi sasa. Unajua haijawahi kutokea kikawekwa kiasi kikubwa cha pesa, na hii imeongeza hata hizi timu kutoka bara kupeleka vijana wengi kuliko ilivyokuwa huko nyuma.
Yeah, okay.
Ndio maana unaona hata Simba inatumia idadi kubwa ya senior players ambao hawapo national team. Kwa ujumla kwenye kikosi cha Simba kuna mambo mawili nayaona, mambo mawili makubwa kwa mwalimu Benchikha. Kwanza anataka aweke heshima kupata taji lake la kwanza. Cha pili, kuna partner anaendelea kuzitengeneza. Kama uliangalia vizuri kwenye mechi ya kwanza, kwenye eneo la ulinzi, Hussein Kazi kwa mara ya kwanza tangu alisajiliwe Simba alicheza sambamba na Che Malone Fondoh. Na walitengeneza muunganiko mzuri kweli kweli. Na mimi ukiniuliza man of the match kwenye ile siku alikuwa ni Hussein Kazi. Kwa hiyo maana yake tayari ametuma ujumbe kwa mwalimu kuwa anaitaka hii nafasi hapa kwa mabeki wa kati. Kuna siku Inonga pia na yeye atakuwa akae benchi au Che Malone, mimi nizime. Kwenye eneo la pembeni kama umeangalia kwa siku za karibuni pia kule kushoto kule. Mechi iliyopita alicheza, mechi ya kwanza tunasema alicheza Duchu, ikawa inamsumbua sana kwenye kipindi cha kwanza, akamalika kipindi cha pili. Mechi iliyofuata dhidi ya Singida Fountain Gate akamchezesha Israel Patrick Mwenda na aliubonda kweli kweli. Na ule upande alikuwa anakutana na watu ambao profile yao ni kubwa kuliko yeye, lakini aliwini hizo bato mara nyingi zaidi. Kwa hiyo pia ameonyesha mwalimu kuna siku Shabalala atakuwa suspended au atakuwa injury, mimi hiyo nafasi naitaka kwenye mashindano yoyote mimi nacheza. Kwenye eneo la kiungo ameendelea kuamini watu wake Sadio Kanouté na pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Ingawa kwenye mechi dhidi ya Singida Fountain Gate kuna kitu alimuintroduce Abdalla Hamis akawa na holding watatu. Kwa nini? Alishagundua Ngoma anapenda sana kukimbia, anapenda sana kutanua, anapenda sana yani zile hawezi kustiki sehemu moja kama kukua kiangalizi. Unajua unavyocheza kiungo wa chini, wewe connect, wewe ndio macho ya hawa back four. Ukipevuka tu maana yake umeshaleta upofu huko kwenye beki yako itakuwa inafikika mara kwa mara. Mzigo unakuwa mkubwa kwa mtu mmoja ambaye ni Sadio Kanouté. Kwa hiyo akaona kwenye mechi ndio kukutana na wachezaji ambao ni wana uzoefu mkubwa kwenye mashindano makubwa, lazima niwekee watu ambao watakuwa solid sana. Umeona Abdalla akawa chini sana au watu wawili, Sadio akawa anatembea sana na Fabrice Ngoma na timu ikawa imebalance na ikuruhusu goli kama unakumbuka kwenye mechi dhidi ya Singida Fountain Gate, kuliko ambavyo mwalimu alikuwa analalamika kuna leakage sana kwenye safu yake ya ulinzi, umakini haupo vizuri. Kumbe umakini unaanzia na kutokuwepo holding midfielder ambaye anasafiri sana, kutokurudi kwa wakati. Kwenye eneo la ushambuliaji unamuona Luis Miquissone, eh? Sawa, hajafikia ile nusu ya uwezo wake, uwezo wake ndo namhukumu, lakini kuna improvement anayoonyesha kuwa taratibu anarudi. Kwenye mechi ya kwanza alihusika kwenye mabao mawili katika ushindi wa mabao matatu. Kwenye mechi ya pili kafunga goli la kideo na akawa anakuja kucheza katikati ya kiwanja.
Kawadanganya sana viungo wa Singida Fountain Gate. Work rate yake ya kukimbia na kuoverlap wakati mwingine pembeni huku kuwahi mpira ikawa ni kubwa sana. Jicho lake la kupiga pasi, turning na namna kwenda kuupoka mpira unaiona. Kwa hiyo ni kuimarika, maana yake mwalimu pia anatuma mwalimu nahitaji nafasi. Mimi ndio Luis. Phiri alifunga mechi iliyopita. Mtu ambaye unaona bado anasuasua ni Chilunda. Lakini overall nikitaja mchezaji mmoja mmoja inaweza kuchukulia muda sana. Lakini kwa asilimia kubwa ya mchezaji mmoja mmoja ambao alikuwa apate nafasi Simba, mwalimu anaanza kupata angalau kwenye ile 10 ya 10 anapata 5 ya 10, 6 ya 10, 7 ya 10, mwisho wa siku atapata 9 ya 10. Na mashindano yana mechi 6 haya mpaka unafika fainali. Kwa hiyo mpaka anafika huko mwalimu atakuwa amepata kitu. Mimi kwenye hizi mechi ambazo Simba amecheza hatua ya makundi kuna vitu vingi sana ambavyo wachezaji wanamuofa mwalimu. Na mimi haitashangaza sana Simba kuchukua hii ndoo.
Hapo kwenye Simba kuchukua ndoo, wengi wanasema kama Simba imeenda kukamia hivi. Kuna baadhi wanawadau sijui wanazungumza ukweli, sijui ndio hivyo tena, wanasoka, kila mtu anazungumza lake. Maana nimepita kwenye baadhi ya video anakuambia Simba kwa sababu anaona kwenye ligi wamepoteza ndio bwana ameenda kukamia Mapinduzi. Hii kauli ukiangalia na Simba inavyofanya ni kweli ama Mwalimu Benchikha tu ameamua kutengeneza kikosi chake, kutengeneza kikosi ambacho kinaweza kikampa ushindani kwenye ligi, lakini pia kwenye kombe ambalo Simba pia wanalitolea macho, ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwenye mpira kuna mambo mengi sana. Kuna utani, walikuwa wanaongea utani wa jadi tu, ili mradi wao wameongea, kuna mtazamo, alafu ndio kuna ile unafanya analysis, tathmini ambayo inakuwa uwe na fact. Sasa mtu akiongea hivyo ati hajakupa fact, wakati mwingine unaachana navyo. Kwenye kukamia unaongeleaje JKU? Unaweza kuweka mzani mmoja kweli na Simba? Ni vitu ambavyo sivyo. Yaani Simba ikamie JKU, Simba ikamie Singida Fountain Gate ambayo imeshaifunga mara kadhaa. Kwangu mimi ni hapana. Isipokuwa fighting spirit imeongezeka kwa wachezaji kutafuta namba chini ya kocha mpya mwenye mafanikio makubwa alionayo. Unajua anapokuja kocha ana medali za kafu 3 shingoni kwake. Wewe mchezaji mwenyewe inabidi ujiulize mara tatu tatu.
Okay.
Hii nafasi mimi naipataje hapa? Kwa hiyo lazima kuna kitu cha ziada utakiongeza kwenye upambanaji. Mimi ndicho ninachokiona. By the way, naiona njia ya Simba ya kwenda fainali ipo, lakini pia uwezekano wa kuchukua ndoo upo kama wachezaji ile spirit yao ya kupambana na kubaini kuwa sisi kwenye ligi huko kwenye mechi ya mwisho tumefanya vibaya, tumewauzi mashabiki.
Ndio.
Mahali pa kuwafuta machozi kipindi hiki cha mapumziko hii AFCON ni hapa.
Ni hapa.
Unafutaje machozi? Chukua ndoo ya Mapinduzi, chukua hiyo milioni 100. Maana yake mtakuwa settled kwa namna moja ama nyingine.
Mambo yatakuwa vizuri.
Na inawezekana ukifanya comparison ya timu zote ambazo zinashiriki haya mashindano, timu 12 kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa madaraja, ni Simba ndio na wachezaji wengi wenye madaraja makubwa ambao wamecheza mechi nyingi kubwa kuliko timu nyingine yoyote. Yanga wapo wawili watatu mpaka wanne, Azam wapo kwa uchache wao, lakini kwenye zile profile
Simba ni hatari.
Simba unaona ina kieneo chake imejitengea. Kwa hiyo kwenye hizi profile wakizigeuza profile ndio ya kwenda kuiwekea heshima profile ya wachezaji. Tusimwangushe mwalimu, sisi ni wakubwa, tunacheza timu kubwa, wanaweza wakachukua ndoo.
Ndio, umezungumza mengi kweli kweli. Kila ukizungumza Simba wanachukua ndoo, kila ukizungumza Simba wana asilimia 80 mpaka 90 huko ya kuchukua ndoo. Nataka nisikie kutoka kwako Maregesi Nyamaka, nini sasa kifanyike kwa Mwalimu Benchikha ili hiyo safari ambayo nawatabilia ya kheri ya kuchukua ndoo iweze kuwa nyepesi kweli kweli kwake, na mwisho wa siku wanyanyue makwapa, alafu warejee kwenye ligi pamoja na mashindano ya kimataifa wakiwa na matumaini makubwa pia.
Kwenye mpira kitu cha kwanza ni discipline.
Kila mechi kwao kuanzia hatua anaenda ya robo finali kuwa na discipline, no matter unakutana na mpinzani wa aina gani. Unaenda kucheza hiyo mechi kama unaenda kucheza dabi vile, kama unaenda kucheza na timu kubwa kama Azam au na timu nyingine yoyote kubwa, toa chote ambacho ulichonacho mchezaji. Kidhi matakwa ya mwalimu ambacho anakihitaji. Kimbia sana uwanjani panapotakiwa kukimbia. Fanya marking ambavyo inapaswa kufanya, tight marking. Hivi vyote wakifanya kwa usahihi na ukubwa walivyoifanya huko nyuma, makubwa waliyofanya. Hii ndio maana mimi inanipa neno rahisi kusema inawezekana wao ndio wakachukua hii ndoo. Kwa hiyo discipline, tactically, seriousness kwenye kile ambacho wanakifanya. Possible mzee.
Nikushukuru sana Maregesi Nyamaka.
Shukrani.
Ndio, ni Maregesi Nyamaka huyo amemaliza hivyo, na mimi naitwa Nicholas John pia namaliza hivyo, lakini wacha nikwambie nyuma ya kamera yuko Nuru. Tulikuwa naye Maregesi Nyamaka, amepata kusikia mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi bwana anakuambia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wana asilimia kubwa kweli kweli ya kubeba ndoo ya Mapinduzi msimu huu. Ndoo hiyo imenogeshwa na zawadi kubwa kweli kweli, ikiwemo milioni 100 za bingwa katika hayo mashindano. Lakini wacha nikwambie Simba ndio timu ambayo inaonekana imepeleka fulu mkoko kweli kweli. Lengo ni nini? Simba wanahitaji ndoo, lakini pia mwalimu Benchikha ni nafasi sasa nzuri ya kutengeneza na kukiandaa kikosi chake ambacho kinakwenda kushiriki mashindano tofauti tofauti akiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mimi naitwa Nicholas John, ni mwamba kwelikweli kwenye kipaza salama cha Data Sports. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.